Umeokoka, acha kutuvalia vitu vya ovyo. Naelewa eh? Kuwa na star hata kidogo, usiseme kwamba Yesu anaangalia moyo. Come on, acha kutuonyesha michirizi yako mdada. Hivyo vitu tumevivaa ba. Hayo ni madude tulikuwa tunayavaa klabu. Unatuleteaje unasema unakuja kutuambia umeokoka? Mchungaji wako anashindwa kukuambia ukweli kwamba hayo mavazi hayampendezi Mungu. Anataka tu aende na wewe taratibu kwa sababu anakujua akili zako ni mbili kasoro. Akikwambia vua utaondoka kanisani. Kwa hiyo sisi kutoka nje tunakwambia usituonyeshe mapaja yako. Ficha mapaja yako kwa ajili ya mume wako huyo ajaye. Vitu vingine vinasababisha muolewi kwa sababu unapunguza thamani wa mwanamke wako. Mwanaume wa ndoa anaangalia wa kuoa, haangalii takataka, hata kama yeye ni malaya. Ushawahi kuona malaya anaoa malaya? Ndio hao mnasumbuka nao ndani, ndio mnahangaika nao. Wewe bora utulii, mume wangu alitafuta mtu ambaye atakuja kumlelea watoto wake, sio furukushani ambayo atakuja kumletea shida kwa watoto. Kwa hizo nguo unazovaa, will you be there? Maana mtoto wako anayekuja naye awe hivi. Kuna nguo nyingi za kuvaa zikawapendeza dada mnaotaka kujibanabana. Kama huwezi kuvaa nguo kama za kwetu sisi, acha kuvaa kama za kwetu, lakini ziko nguo nyingi za star nzuri za kidada du mnazozitaka, lakini mkakaa, yani you look smart and smart as a wife material. Mitandao hii wenyewe mnajiona yani, alafu ukiwa cheupe unaona kama yani ndio nimependeza. Sasa mnafanya nini? Kama ni kufa na mfe, hatufi, utakufa wewe. Tufe ili twende wapi? Wakati tunahitajika tuwahubirie nyinyi nyinyi, na ukweli tutawaambia. Cheni upumbavu mabinti. Mdada ameshafika miaka 37, neema ya Mungu ikubebe, mashavu yasishuke, alafu bado uko kwenye mtandao tunasema nataka mme, alafu unatuonyesha makalio. Yaani sina mchirizi, una uhakika una mchirizi? Tunakuona kila siku. Umeweka mifita yote uonekane una mchirizi, lakini nyama yako imetepeta hivi. Miaka inapoenda ngozi hata ufanyeje inafanya nini? Inazeeka. Yaani huwezi ukasema mtu ana miaka 70 hata akapaka sinketi analinda ngozi. Likisha idondoka ile halirudishiki hivi. Mama yako na bibi yako unayemuona huyo alikuwa kama wewe, lakini sasa hivi hawezi kurudi hapo ulipo. So tunza ubinti wako kama unataka ndoa, heshimu ubinti wako. Hakuna mwanaume mpumbavu anayeingia kwenye ndoa akaoa mwanamke asiyejitambua, hayupo. Hata mwanaume kichaa anataka mtu mwenye utimamu, hataki kichaa mwenzake. Wangekuwa wanaoana vichaa kwa vichaa. Mimi waga nawaambia wadada, umekuwa huko Yaani wewe miaka yote huko klabu, umekuwa mtu wa klabu, umeshinda klabu, bangi umevuta, pombe umekunywa, sigara umepiga, madawa ya kulevya wewe, umepata neema ya wokovu. Jitahidi kubadilika basi. Yaani shuka, nyenyekea. Kinachokufanya unashindwa kushuka na kunyenyekea ni majivuno. Yaani unahisi kama kubadilika ni kama vile umeaccept watu wanavyokusema. Change for God. For the sake of gospel, for the sake of Jesus, change just because you love Jesus. Usibadilike kwa sababu unawafanya nini? Unawaridhisha watu. Badilika kwa sababu unampenda nani? Yesu.